MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, ulimwengu tunaoishi ni ulimwengu wenye matatizo mengi, na mara nyingi wasomi ndio wanaotazamwa. Watu wanaposongeka na mambo hutafuta faraja kutoka kwa watu wasomi, watu mashaikh, duat na wengine ambao wanafanya katika mambo ya jamii. Kivyovyote sisi inabaki kwetu ni majukumu, vipi tutaweza kuwaeleza watu wanayo yahitaji au yanayohitajika katika mujtama. Hakuna ambaye hajui sasa hivi kwamba mawakifu za kisheria ndizo zilizopotea kuliko wasomi wa kisheria. Wasomi wa kisheria ni wengi, lakini kwa kweli tunahitaji mawakifu na misimamo. Nani hana habari leo kuhusu Falastini, Qiblat almuslimin, cha kwanza, sehemu ambayo ndio masra. Huwezi ukadai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha usinusuru masra yake. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Leo hii walio pale na walio pambizoni wafanyiwa unyama wa kupita kiasi. Haijawahi kutokea katika tarikh bashari yani, au katika umma wa Kiislamu unyonge huu tunaouona. Kwa kweli naiona ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya macho yangu aliposema, yushaku an tatadaa alaykum al-umam, mtapigwa vita na umam, mkaliwe kama jinsi ya watu wanavyoikalia sahani ya chakula. Kitu kilichoshangaza waumini wa wakati ule na walivyoiona hali yao na izza waliokuwa nayo na imani waliokuwa nayo, kitu kimoja tu walimuuliza Mtume akamwambia, ya Rasulullah, aw min qillatin yawma idhin, tutakuwa ni wachache? Jawabu Mtume aliwaambia, bal antum yawma idhin kathir lakinakum ghutha ka ghutha as-sayl. Ni haki leo Waislamu twakurubia bilioni 2 tushindwe kuwanusuru ndugu zetu wasiofika hata milioni 5. Bilioni 2, damu za mwagwa, majumba yavunjwa, watu wazikwa, watoto, watu wafana njaa. Taja kila ambalo ni la kusikitisha au la kushangaza au la kuhuzunisha, yote haya wanafanyiwa ndugu zetu, na ulimwengu umenyamaza kimya, na mambo yanafanywa mbele, yani watu wanashuhudia na watu wanaona, na hakuna anayehari. Mimi nasema labda ni kitu gani nataka kuambia Waislamu au hata maduati, ni kwamba sisi lazima tubainishe. Watu waulize tuwafanye nini? Jambo la kwanza ni kwa wewe mwenyewe una wai na kuwafanya watu na kufanya ile awareness, na watu pia wafahamu ni kipi kinachoendelea mahali hapa, pana mafungamano gani na dini yetu, mahali hapa Mtume ameeleza nini kuhusu mwisho wa zamani. Mimi nakumbuka hadithi ya Mtume aliposema kutaendelea kubaki kikosi isaba. Subhana, Mtume azungumza maneno utafikiri hadithi imezungumzwa jana. Hakutaja daula, isaba, ambapo leo ukiangalia kweli ni kikundi, ufahamu, kitaendelea kuwa dhahirin. Subhanallah, yani wao ndio washindi na wao ndio wanaendelea na kushinda kwa maana ya Qur'ani na Sunna, ni watu kubaki kwenye mawaqif. Sisi tunasema yule kijana waliotiwa watu wote motoni, lakini wakaamini. Kijana akajitolea kuuawa yeye, lakini ikawa sababu wote watu kuamini. Hatusemi yeye kasirika, tunasema amenusurika kwa sababu ya fikra imenusurika. Sasa hawa wametajwa ni isaba. Tena la yadhurruhum man khadhalahum, khudhlan haitoki kwa siku Muislamu, khudhlan inatoka kwa watu ambao ni wakaribu wako. Na kweli ndugu zetu hawa wamewakosa wakaribu mwanzo kabla wa wambali. Bali ya kusikitisha zaidi ni kwamba kumetokea wambali wanaohurumu na ubinadamu, hawana la kufanya, lakini wakaweza kuzungumza, wakaweza kuandamana, wakaweza kupiga kelele.
Lakini kukapatikana na sisi ambao ni wenzetu tukazungumza kama yale yaliyozungumzwa na kina Abdullah bin Ubay bin Salul, ya kuwahadhilisha ndugu zetu na kuwaaibisha, bali hata kuwaombea na kuwafanyia shamata wanapouawa. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Mimi nasema kama duat, kama vijana, katika makongamano yetu, katika tusikose kuweka hii fikra kwa vijana wetu, na ikiwa leo ni wao, hakuna anayejua kesho itakuwa ni nani. Bali mimi kwa fikra yangu nasema tusiposimama na wao na ikawa ni sababu, na inshallah hawataangushwa, tuelewe kwamba adui hatobakia pale pale na ataendelea na kwengine na kwengine na kwengine. Kwa hivyo kitu muhimu hapa kinachotakiwa ni mawaqifu ya kisheria kuhusu ndugu zetu hawa, licha ya kuwa tuweza kufanya awareness, lakini pia tuweza dua, tuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zetu, katika majumba yetu, misikitini mwetu, tuombee Mwenyezi Mungu, na tukiweza kushiriki katika kukata kiuchumi wale ambao ni maadui wa ndugu zetu, tukate baina yetu na wao kiuchumi, tuboycott zile bidhaa zao. Hayo ndio unaweza kusema ni kwa uchache ambayo tuweza kuyafanya, lakini la mwanzo ni hii fikra na hili jambo libaki kwenye akili zetu, na hii itatokana na sisi kushuhudia ile fikra kusema haifai, tusiangalie tuumie, wacha tuangalie tuumie. Hapo ndipo itatoka sasa kuumwa na roho, kisha ufikirie niwafanyie nini. Pale unapoinua mikono, basi umefikia katika kufanya linalofaa.
Naam, Sheikh, wallahi haya umeongea ni kweli kabisa na ni jambo zuri sana. Mimi napendelea kuchangia kwa haya. Kitu cha kwanza, kuna kiongozi mmoja ni kiongozi wa Maghuli. Huyu alipoingia katika ardhi ya Uislamu, nimesahau jina hiyo ardhi,
Iraq.
Iraq, aliwaambia wale Waislamu wajisalimishe ili wapate amani, wakakataa kujisalimisha. Siasa aliyotumia alisema, atakayejisalimisha sitamuua na asiyejisalimisha nitamuua. Waislamu wakagawanyika mara mbili. Kuna wale walijisalimisha ili wapate amani wasiuawe, na kuna wale waliojisalimisha wako tayari kuuawa. Huyu kiongozi akawaambia wale waliojisalimisha, ili nijue kweli nyinyi mmejisalimisha kwangu, wahimizeni wenzenu wajisalimishe au nyinyi muwaue. Wale Waislamu wakawahimiza wale, lakini wakakataa kuwaelewa. Mwisho hawa Waislamu wakawaua Waislamu wenzao ili wathibitishe kwa huyu kiongozi wa Maghuli kwamba wao wamejisalimisha kwake. Baada ya kuwa washafanya hivyo, huyu kiongozi akawaua na hawa Waislamu waliobaki.
La ilaha illallah.
Kisha huyu kiongozi akaulizwa, kwa nini wewe umewaua wale na ulichukua ahadi wakijisalimisha utawapa amani? Akasema, siwezi kubali kuishi na mtu ambao kwamba ameweza kumfanyia khiana ndugu yake waliolelewa pamoja, muda wowote mimi pia watanifanyia khiana, ndio maana nikawaua wote.
La ilaha illallah.
Sasa siku zote shoka halipati nguvu ya kukata mti mpaka lisaidiwe na mpini, na asili ya mpini yatoka kwa mti, na ndege yauliwa na mshale, na mshale ule unapata nguvu ya kumfikia ndege yule kupitia manyoya ya ndege mwenyewe.
La
Sasa hii ndo maisha tunaoishi. Kikubwa mimi nasema Sheikh wangu, mara nyingi adui akitaka kumaliza jeshi hakimbilii wale wanaoongozwa, yakimbilia kiongozi. Na hii ni ishara tosha kwamba hawa ndugu zetu ni viongozi wa Uislamu ulimwengu mzima, na wao wanaenda mbio kuwamaliza kichwa ili baadaye mwili uwe rahisi kuupeleka wanavyotaka. Sasa hii ndio malengo yao, lakini hii si kitu geni katika history ya Uislamu, kwa sababu hata Firaun aliambiwa na watu wake, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak.
kabisa.
Yani unamwacha Musa na watu wake wafanye ufisadi. Ufisadi ni ile wao wakubali haki. Sasa mwisho akasema, sauqatilu abnaahum wa astahyi nisaahum wa inna fawqahum qahirun. Lakini Allah tabaraka wa taala, Musa akamwambia watu wake, istainu billahi wasbiru inna al-ardha lillahi yurithuha man yashau min ibadi wal aqibatu lilmuttaqin. Allah alikuwa na uwezo pale pale Firaun kuwa dhalim kwa hawa watu amwangamize moja kwa moja, lakini ameonyesha kwamba jambo lake haliwezi zimwa na yoyote. Ndio maana akampatia muda Firaun, ameua maelfu ya watu, lakini alishindwa kuua watu wawili, Musa na Harun. Watu wawili ameshindwa kuua, lakini ameua majority. Mwisho ikawa ni khair kwa hawa watu wetu. Allah akasema, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wanaj'alahum a'immatan wanaj'alahum alwarithin. Na hii ni sunna ya Allah, itaendelea kubakia. Leo tunaona wao ndo wanauawa, lakini mwisho wa kwisha wao ndo watakuwa ni viongozi wa ulimwengu.
Kisha yatosha kwamba qatlahum fi nar wa qatlana fi ljanna, yani sisi tunaweza kusema hum ahya, na hili si mimi wala wewe, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe azza wa jalla.
Naam, mashallah,
Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya inda rabbihim yurzaqun.
yurzaqun, mashallah. Alafu kitu chengine shekhe, mtu kukumaliza wewe bado haja kushinda, lakini mtu kubadilisha msimamo wako wewe ndo amekushinda.
Allahu akbar,
Maanake sote ni lazima tutakufa, anayeua na wanayeuawa wote watakufa, lakini anayekufanya ufe aliyokuwa uko hai, unabadilisha msimamo wa dini yako na mwelekeo wa dini yako, wewe ndo umekufa kiuhakika, na wale wengine bado wako vile vile.
bila shaka. Allah, jazakallah khair.
Allah wanusuru ndugu zetu, na Allah tupatie thabati sisi tusije tukapata mitihani kama yao, kwa sababu hatujui hali zetu zitakuwaje tukipata mitihani yao.
Barak. Amin, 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 amin. Wallahi wallahi, sisi nikuombea thabati inshallah.
Barakallahu fik, jazakallahu khairan.
Fika barak. Ahsant, shukran. Kadhalik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.